Bwana Yesu apewe sifa, mtumishi wa Mungu naye nisikilize. Kwa majira tuliyokuwa nayo, licha ya kuwa watumishi watafungwa magerezani, wengine watawekwa ndani, lakini upate kujua jambo moja kwamba itafika mahala itahitajika sio kufungwa tu, yani hata kuuawa, ikiwezekana kukatwa hata kichwa kama kina Yohana Mbatizaji. Hichi ni kipindi ambacho tumefikia kwamba watumishi wa Mungu lazima tuuawe tu, maana tulishaandikiwa hayo. Oh, usishtuke ukiona serikali na kukamata na kutia ndani. Inatakiwa kwanza utafakari, ujichunguze mwenyewe, ni kwa nini nimewekwa ndani. Labda kuna jambo fulani limetokea, kama ni la kimungu basi tambua hapo ni utukufu wa Mungu. Maana wengi sana wamekuwa wakilaumu, kwa nini watumishi tunawekwa ndani, kwa nini hivi au vile. Nataka nikwambie ndugu yangu, wewe kama ni mtumishi wa Mungu umewekwa ndani kwa sababu ya kazi ya Mungu, umewekwa ndani kwa sababu ya imani yako, ni vema ukakaa katika imani. Haijalishi watakuua, haijalishi watafanya nini. Yesu anasema kuwa mwaminifu atakufa, yeye atakupa taji la uzima. Kwa kipindi tulichokuwa nacho, sio saa ya kutetea dini wala sio saa ya kutetea dhehebu, ni saa ya wewe kutetea imani yako. Na Mungu akubariki. Tumefika mwishoni, Yesu anarudi, jiandae kumpokea mtawala. Mungu akubariki sana, nikutakie jioni njema.